Habari, mi naitwa Robin Rachel. Haya, ngoja nikuelezee juu ya misimamo ya Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu juzi ametangaza kwamba hakubali mpango wa Marekani wa kumaliza vita Gaza. Zile pointi 15 alizoandaaga Donald Trump mwaka jana, akasema kwamba vita iishe Gaza hivi na hivi. Netanyahu kazipangua, anasema kwamba mpaka Hamas wakabidhi silaha, wasiwe tena kundi lenye silaha. Hamas nao wanasema mkitaka tukabidhi silaha, ondoeni majeshi katika ardhi zetu. Nani hapa wenye yani, nani hapa ambao wanaongea vitu vinavyo make sense? Uhalisia wa mambo ni kwamba hata ingekuwa sisi, kuna mtu kaingiza majeshi kwenye mipaka yetu, tusingeweza kuachia silaha zetu mpaka yule mtu atoe majeshi yake katika mipaka yetu. Iko ndo Hamas wanachokitaka, na wako sahihi, kwa sababu kupitia sheria za kimataifa inaonyesha Israel wameingia katika mipaka ya Wapalestina. Kwa hiyo Hamas wanasema mkitaka tusiwe tena kikundi cha kupigana, ina maana nyie inabidi mtoe wanajeshi wenu katika ardhi zetu, ndo na sisi tutaacha kuwa kikundi cha kupigana. Je, kitu kama hicho Israel wako tayari kufanya? Israel hawako tayari kufanya. Basi na Hamas nao wanasema na sisi hatutakabidhi silaha zetu. Umenielewa? Hamas ni kundi ambalo limeundwa mwaka 1987, muda mrefu sasa hivi, pengine sijui linakaribia miaka 40 hili kundi. Kwa miaka yote hiyo Israel wameshindwa kunyang'anya silaha hili kundi. Mwaka 2023 Benjamin Netanyahu aliiaga dunia kwamba anakwenda kupigana na Hamas kijeshi na atalimaliza hili kundi la Hamas. Matokeo yake alishindwa kukomboa mateka, alishindwa kulimaliza hili kundi. Sasa kama amesaidiwa na jeshi namba 1 duniani kwa zaidi ya miaka 2 kupigana na hili kundi na akashindwa kukomboa mateka na akashindwa kulimaliza hili kundi, na wameshindwa kulimaliza kuanzia mwaka 87, hata baada ya kumuua mwanzilishi wake Sheikh Yasin, Ahmed Yasin, bado walishindwa kulimaliza hili kundi. Kama wameshindwa kulimaliza hili kundi na wanasaidiwa na jeshi namba 1 duniani toka mwaka 87, kwa nini anafikiri kwamba Hamas sasa, yani kashindwa kuimaliza Hamas kijeshi, sasa anataka Hamas wakabidhi silaha wenyewe? Umenielewa? Nani anaweza akafanya kitu kama hicho? Yaani wewe umekuja kutupiga kijeshi, ukaiambia dunia naenda kupigana nao kijeshi, naenda kulimaliza hili kundi. Umeshindwa. Unataka tukukabidhi tu silaha kirahisi rahisi. Ni kitu ambacho Hamas hawezi kukubali. Labda watoe majeshi kwenye ardhi ya Wapalestina. Hapo ndio Hamas watakubali. Umenielewa? Kwa hiyo uweze ukashindwa vita alafu ukataka watu wafate masharti yako. Ndo kauli nyepesi naweza nikaisema hivyo. Israel wameshindwa vita dhidi ya Hamas. Malengo yote waliotaka kuyafanya dhidi ya Hamas wameshindwa. Lengo la kukomboa mateka kijeshi lilishindikana. Lengo la kuharibu maandaki ya Hamas lilishindikana. Lengo la kumaliza kundi la Hamas lilishindikana. Kitu pekee walichoweza ni kuua raia na makazi ya raia. Iko ndo waliweza. Umenielewa? Lakini wao walituambia wanaenda kupigana na Hamas, hawaendi kupigana na raia. Lakini wameishia kupigana na raia na kuharibu mali za raia na kuua raia. Sasa kama umewashindwa Hamas kijeshi, kwa nini wakubali masharti yako wakabidhi silaha? Umenielewa eh? Kwa hiyo Hamas wanasema hapana, mpaka nyie muondoe wanajeshi wenu ndio na sisi tutakabidhi silaha. Kitu kama hicho Netanyahu hataki. Kwa nini Netanyahu hataki? Sasa hivi Netanyahu anaingia katika uchaguzi mwezi wa 10. Vyama vinavyombeba Netanyahu ni vyama vyenye misimamo mikali ambavyo kuanzia raia wanaosapoti vile vyama mpaka wanachama wa hivyo vyama, wao lengo lao kuu ni kuchukua maeneo yote ya Wapalestina yao chini yao, ndio lengo lao. Kwa hiyo Netanyahu inabidi afanye vile wanavyotaka vile vyama na raia wao, la sivyo vile vyama havitaweza kupata kura, au hata vikipata kura havitataka kuungana na chama cha Netanyahu cha Likud ili kumpa mtafu, ili kumuingiza kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo Netanyahu hataki ule muunganiko wa vile vyama umtose, ndio maana inabidi afanye kile wanachokitaka hata kama kitamuudhi Donald Trump, kwa sababu Trump sio kwamba anawapenda Wapalestina, ila Trump anataka kupata sifa ya kuonekana ni yeye ndo aliyomaliza hiyo vita kati ya Israel na Gaza. Nimesema kwamba Netanyahu anavifurahisha vile vyama vinavyombeba. Najua utajiuliza kivipi? Iko hivi, toka Israel imeundwa mwaka 1948 haijawahi kuwa na chama kimoja peke yake ndo kikamuingiza waziri mkuu madarakani. Umenielewa eh? Waziri hao na Waziri mkuu ndo mwenye nguvu katika serikali. Kwa hiyo chama ambacho kitapata viti vingi bungeni ndio chama kitakachosimamisha waziri mkuu. Bunge lao linaitwa Knesset. Kwa hiyo chama kitakachopata viti vingi kwenye Knesset ndio kitakachosimamisha waziri mkuu. Knesset ina viti kama 120. Kwa hiyo chama kinatakiwa kiwe na viti kama 61 ndio kitaweza kusimamisha waziri mkuu. Hakuna chama ambacho kimewahi kupata viti 61 pale Israeli. Kutokana na hilo inabidigi viungane ili viweze kuwa na nguvu ya pamoja ndio viweze kupata viti 61 ndio wasimamishe waziri mkuu. Ndio hivyo. Ndio maana kwa kuwa huwa vinaunganaga, ndio maana ukikikosea hata chama kimoja kikijitoa, serikali yako inavunjika, uchaguzi unaanza upya. Ndio maana Israeli kila mara kuna kuwaga kuna uchaguzi, kila mara kuna kuwaga, yaani ukiwa waziri mkuu Israeli wakati wote pia unaweza ukatolewa, kwa sababu ukikiudhi tu chama hata kimoja kilichokuungana na vyama vya chama chako, serikali yako inadondoka. Hivi ndivyo ilivyo. Pengine utajiuliza ni kwa nini sikudadavulii vyote, vingine navyo inabidi muwe mnalipia. Kwenye group la WhatsApp huwa naongea haya mambo kwa dakika 20 kila siku. Ni shilingi 5,000 tu kwa mwezi. 5,000 kwa mwezi kupata audio zangu za WhatsApp za kila siku. Naongea hivi vitu, hizi system naziongea kwa urefu zaidi, na unapata access ya kuniuliza mimi maswali yoyote yale unayoyataka kupitia WhatsApp moja kwa moja. Umeona eh? Sasa mwingine anaweza tu akaona hapo naongea, anaanza kuja kuniuliza maswali kwenye WhatsApp. Eti dada, hivi hii na hii imefanya hiki. Mimi nakuaga sina muda. Ila nakuaga na muda na wale wanaolipiaga 5,000 kwa mwezi. Namba naiacha hapo mwishoni. Au nakuaga na muda na wale wengine ambao hata kama hataki kukaa kwenye grupu lakini anapenda kunichangia. Umenielewa? Kwamba dada bwana, kazi yako nzuri sana, hiyo hapo kunywa soda. Ushanipata? Wale pia huwa na wajibu. Jamani, muda ni pesa. Umenielewa eh? Namba naiacha hapo mwishoni. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo hapa Netanyahu anawania anataka kuwa waziri mkuu tena, na akishindwa waziri mkuu sijui itakuwaje. Kuna watu watapika biriani, kuna watu watafanya sherehe akishindwa. Maana wapinzani wa Netanyahu nao wako vizuri, umenielewa, na wameungana, ushanipata, na wako vizuri na wana umaarufu na wenyewe wanapendwa. Kwa hiyo Netanyahu kazi anayo, ndio maana yani ana haha, ushanipata, na anachukua maeneo sasa hivi ya Wapalestina vibaya mno. Lakini mimi siku zote waga nawaambiaga kwamba hata himaya kubwa duniani zilichukuaga makoloni kila sehemu, zilichukua ardhi zetu. Baadaye ilifika hatua walichoka, wakaja kuziachia ardhi zetu. Kukalia ardhi za watu ambao wao watu hawataki nyie muwakalie, muwe nao. Uwaga wanakuwaga wanapambania ardhi zao mpaka mwisho, hata ikitokea, hata kama watapambania kwa karne mbili, kwa karne tatu, watapambania mpaka wapate ardhi zao. Na sisi tulipambaniaga kuanzia miaka 1800 mpaka tukaja kupata ardhi zetu miaka 1900. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyokuwaga. Raha ya ardhi kukalia ni ile ardhi ambao watu wake wao ndo watataka uwatawale. Kama Putin anavyochukua ardhi kule Ukraine Mashariki, kule kuna Warusi. Wa Ukraine Mashariki ni wana asili ya Urusi, wanaongea lugha ya Urusi, tamaduni za Kirusi, ni Warusi, wana DNA ya Urusi. Kwa hiyo wanafurahia kuwa chini ya Mrusi, ndio maana hawalalamiki. Mrusi akichukua ardhi kule Ukraine Mashariki wanafurahia, umenielewa? Wanapewa pasipoti za Urusi, wanachekelea kwa sababu wana damu moja na Warusi. Nenda kachukua ardhi sehemu ambao hauna damu nao, utaona kama watu wataunda vikundi wapambane kupambana na wewe. Umeona? Kwa Mrusi ndio maana kule usikii kule kuna makundi sijui Ukraine Mashariki hawamtaki Mrusi, ndio kwanza wanasaidia jeshi la Warusi ili liwapige wa Ukraine ili wajing'oe wawe upande wa Warusi kwa sababu ya undugu. Sasa Netanyahu yeye anachukua ardhi sehemu ambazo watu hawamtaki. Umenielewa? Ndio maana makundi yanaundwa kama Hamas, Al-Qassam Brigade, sijui nini yanaundwa kwa ajili kupambana nao. Mimi naitwa Robin Rachel.